Maana ilikuwa saa 7 usiku, akahitaji nimbebe, ikabidi nikapanda kitandani, akaniambia niweke nani kichwa chake kwenye kifua changu na nimguseguse kichwani. Nilipomgusa kichwani, akachukua kwa usingizi kidogo tu, kuja kumtizama hivi tayari kashafumba macho. Ameniachia na kidonda kikubwa ambacho sijui kama nitaweza kukiponyesha hichi.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Karibu sana Sadi TV. Kwenye siku ya leo nimekusogezea wanafamilia ambao ni ndugu zake na mama yetu ambaye alituacha wiki jana, ambaye ni Tumaini Imara. Kwa nimesogea nizungumze naye mawili matatu, maana mimi kama mwanamemba wa Sadi TV sikupata nafasi kwa msibani. Kwa watu wanatamani kupata taarifa kidogo, alikuwaje marehemu, alikuwa ni mtu gani na ni vitu gani ambavyo watavimisi kutoka kwake. Hapa Sadi TV, subscribe, like, comment na ushare kwa mtu ambaye umpendaye ili zidi kupata taarifa zetu. Wacha tupige mastori na ndugu zangu hapa sasa hizi.
Salama.
Endeleaje?
Namshukuru Mungu.
Kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Sela.
Sela, jina la baba na mama?
Sela Anyesi.
Sela Anyesi. Ni mkaji wa wapi?
Hapa kambini Nyarugusu.
Hapa kambini Nyarugusu. Nitoe kwanza pole kwa msiba ambao umetukuta ambao tumeumwaga wiki hii.
Asante, tushapoa.
Tushapoa. Marehemu labda alikuwa ni nani yako?
Marehemu alikuwa mama yangu.
Alikuwa mama yako? Mama yako mzazi?
Mamangu mdogo.
Mama yako mdogo.
Ila wengi wanatambua ndo mamangu mzazi.
Alikuwa ni mama yako mdogo, lakini wengi wanatambua ni mama yako mzazi. Na kwa nini labda watu watambue kuwa ni mama yako mzazi?
Maana ndo alinilea kipindi chote bado nipo mdogo mpaka nilivyokuwa umri.
Labda mama yako mzazi yuko wapi mpaka mama mdogo akulee?
Alikuwepo Kongo.
Alikuwepo Kongo. Unajisikiaje kwanza baada ya kupotelewa na mama yako ambaye alikulea tokea utotoni?
Kusema kweli najisikia vibaya sana. Ameniachia na kidonda kikubwa ambacho sijui kama nitaweza kukiponyesha hichi.
Pole sana.
Asante.
Ni vitu gani ambavyo labda utavimisi sana kutoka kwa mama yako?
Nitamisi vitu vingi.
Kama vitu gani na vitu gani?
Nitamisi alikuwa akija huku, nakaa naye pamoja, nampigia simu angalau nikipata shida ananisaidia. Watoto angalau watoto wangu wanatoka huko wanakwenda nyumbani kwake.
Kama mlikuwa majirani?
Hamna, mama alikuwa anaishi Kibondo.
Alikuwa anaishi Kibondo. Wewe ulikuwa unaishi kambini? Pole sana kweli.
Asante, nishapoa.
Labda alifariki na ugonjwa gani ama kitu gani ambacho kilifikia mpaka kumchukua?
Moyo tu.
Moyo ulikuwa umefanyaje?
Moyo ulikuwa umeshavimba.
Ulikuwa umeshavimba. Kwa hayo ilikuwa ni magonjwa labda ya ghafla ama ni magonjwa ya tangia pale kota?
Yalikuwa ni magonjwa ya ghafla tu.
Ilikuwa magonjwa ya ghafla. Yalichukua muda gani ama masaa mangapi baada ya kuona kuwa moyo umeanza kumsumbua na ikamchukua?
Ilichukua mwaka mzima.
Mwaka mzima. Una kipi labda cha kuzungumzia swala ambalo limekukuta kwa muda huu?
Ambacho naweza kuzungumzia, nimebaki na masikitiko makubwa sana tu. Sana. Yaani sijui kama nitapona lini kusema kweli, maana nimedondosha kitu kikubwa sana.
Pole sana.
Asante.
Tusimtangi kaka mkubwa, maana tupo naye pia kwenye screen za Sadi TV za saizi. Kakaangu,
Salama salama.
unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu niko poa.
Watu wangependa kufahamu labda kwa majina.
Kwa majina naitwa Fadhili Msese wa Lusombo. Wengi wanapenda kuniita Christopher.
Christopher.
Yeah.
Na sio ni mkaji wa wapi?
Hapa hapa.
Hapa hapa nyumbani. Yes. Yeah. Unaweza kutuambia labda marehemu aliyotuacha alikuwa ni nani kwako?
Mimi ni dada yangu. Yeye ndo mbele yangu.
Ndio mbele yako.
Yeah.
Kwa tuseme dada kabisa, baba mmoja mama mmoja.
Baba mmoja mama mmoja, maana tuko watano. Tuko watano, wa kwanza ndo mamake na huyu. Wa pili ni mamake ya huyu mwimbaji wanamuita mwalimu wa nyimbo hizi za Injili Heri.
za Injili, Heri, yeah.
Watatu ndo yeye, wanne mimi, watano naye yupo Marekani ambaye anaitwa SP.
SP.
Yeah.
Poleni sana.
Asante, tumeshapoa.
Yeah, tumesikia kutoka kwa dada Sela ametuambia kuwa marehemu ugonjwa ambao ulimchukua ni moyo kuvimba.
Ndio.
Ya, na najua wewe pa hapo niseme ni dada yako, umeishi naye.
Ndio.
Sijui kama umeishi naye kwa muda gani. Lakini unaweza kutuambia kama huo ugonjwa wake umechukua muda gani na ulianzaje kwanza mpaka kafikia kuna ugonjwa wa moyo na kafikia kumchukua?
Nafikiri alikuwa ameshajibu hilo swali. Ugonjwa nafikiri ni ulichukua takriban mwaka mzima. Ni mwaka mzima ya. Na kilichokuwa kinamsumbua nafikiri moyo kama jinsi alivyosema. Mshipa wa moyo ulikuwa umeshakuwa kadri jinsi waganga walivyosema, na waganga ndio wanajua jinsi wanaitaga waga wanaita vipi. Vile vile alikuwa akipooza, pelekea kupooza kinywa, mkono, mguu. Achana na hilo, ini vile vile lilikuwa limeshaharibika. Yeah.
Poleni sana.
Asante, tumeshapoa.
Haya yote magonjwa yalitokana kufuatana na nini? Labda unaweza kujua chanzo cha magonjwa hayo.
Kiukweli sijui mimi naweza nikasema yalitokana na nini, kwa sababu ni kama vile msiba tumeweka kwenye kisiki. Tumeweka kwenye kisiki, sitaki kusema eti kama kuna mkono wa mtu. Ile tunamwachia Mungu tu mwenyewe. Yeah.
Ni vitu gani ambavyo labda utavimisi sana kwa dada yako ambavyo ulikuwa unapenda sana?
Kwa dadangu ni vitu vingi, ni vitu vingi. Kwanza uwepo wake kwanza tu. Hamna kitu kikubwa ninachoweza kukimisi zaidi kwanza uwepo wake. Kwa sababu nikija nikisema ucheshi, hata angelikuwa eti kama ni mtu wa kununa nuna tu, lakini bado angelikuwa ni dada, na akija akisema eti kama ametoweka ni lazima nitamisi. Ninachokimisi sana kwake ni uwepo wake tu. Yeah.
Okay, labda useme kwenye familia yenu kuna mtu ambaye ashawahi kufariki na magonjwa kama na hayo?
Kwa familia yetu bado.
Bado.
Bado, na ndo mara ya kwanza.
Ndo mara ya kwanza kufisha.
Ndo kwa mara ya kwanza, labda tumeshafisha tu kina baba mdogo, kitu kama hicho, lakini baba, mama wote wapo. Na hivi ndo mara ya kwanza kabisa kwenye familia kufisha mtu.
Yeah.
Yeah.
Unaweza kuniambia labda taarifa ya kuwa sister amefariki uliipatia ukiwa wapi?
Nilipata nilikuwepo nimetoka. Nilikuwa nimetoka kidogo na nilivyoambiwa ikanibidi niwahi kurudi. Yeah.
Ilikufikiaje labda taarifa ulivyoipewa?
Sikuamini, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alinipa ujasiri fulani. Na nilipatwa na mshtuko mkubwa. Kiukweli nilipatwa na mshtuko mkubwa kwa sababu yule niseme pacha wangu, na kwa wanaomfahamu na kama unamfahamu ukiona sura yangu ni picha yake. Kwa sababu yule kabisa ndo alikuwa ni pacha yangu. Mimi nilikuwa nikizoea kumuita pacha wangu na ananiita pacha.
Pacha.
Yeah.
Kwa kusema ni mtu ambaye mmefanana naye sana na mmeendana naye sana.
Sana.
Hivi dada yangu ulipata taarifa labda ya mama mdogo amefariki ukiwa wapi?
Niko na hospitali.
Uko na hospitali. Alifariki mbele yako ama ulikuwa nje?
Nilikuwa nimembeba kabisa.
Ulikuwa umembeba. Kuna kitu labda ambacho alikuachia kama usia ama kuna dalili zote ambazo zilikuonesha kuona kuwa mama mdogo huyu hapa anataka kuondoka?
Mara ilikuwa saa 7 usiku. Akahitaji nimbebe. Ikabidi nikapanda kitandani. Akaniambia niweke nani kichwa chake kwenye kifua changu na nimguseguse kichwani. Nilipomgusa kichwani, akachukua kwa usingizi kidogo tu, kuja kumtizama hivi tayari kashafumba macho. Ndio alifariki hivi.
Pole sana.
Shapo.
Labda baada ya kuona mama mdogo amefariki, uliamua kitu gani wewe kukifanya labda?
Sikuamua chochote kile zaidi ya kulia tu.
Zaidi ya kulia. Amekuachia pengo kubwa sana.
Sana.
Utamkumbuka kwa kipi na kipi?
Kwa vitu vingi tu ambavyo nitamkumbukia.
Kama kipi na kipi labda?
Wewe kwanza mzazi nani, mtoto bila mama yake maisha yaendi. Na ndio alikuwa kama mama yangu.
Nisichukue muda sana kwa sababu labda kuna mambo mengine ambayo mnastahili kuyafanya. Ya, una kipi labda cha kuambia watu ambao wanakutazama muda huu? Una kipi cha kuambia watu wanaokutazama muda huu?
Sina kipi cha kuambia.
Chochote. Kaka mkubwa, una kipi labda cha kuambia watu ambao wanakutazama muda huu?
Nachoweza kuambia watu ni kusema kwanza shukrani. Natoa kwa niaba ya familia. Shukrani kwa kila umoja, kwa kila yeyote yule aliyekuja kujiunga pamoja nasi kwenye msiba huu, aliyeweza kutupatia pole, mkono wa pole kwa wale waliofika hapa na hata kwa wale ambao wako mbali. Nakumbuka kuna baadhi ya marafiki zangu waliokuwepo hapa na walivyokuja waliniambia maneno ya kujenga. Na yale maneno ya kujenga, na nikajikuta nimekuwa shujaa kwa muda mchache tu, kwa sababu hili lililotokea hili lipo na tunatakiwa tujifunze sasa na sisi. Nini tutakachoweza kujifunza? Tujue kuwa kuna wakati wa kucheka, vile vile kuna wakati wa kulia. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Na kwa hichi kilichotokea ndo kama hivyo. Kipindi tulikuwa tuko naye, tulikuwa tuko na furaha, lakini Mungu alimpenda zaidi. Kwa hiyo umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tujitahidi kuwa pamoja sana. Tunaposikia mwenzetu anapatwa shida, anapatwa na shida, tuwe wa kwanza kwa kwenda kuwasaidia. Hili litakuwa ni jambo muhimu.
Asanteni sana, nimependa sana kwa muda wako dadangu.
Asante pia.
Nimependa sana kwa muda wako kaka.
Tunashukuru sana. Kwanza acha tuwashukuru. Vile vile Sadi TV. Tunawashukuru sana kwa kuja kututembelea na Mungu awabariki.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Sadi TV, nimezungumza machache na wanafamilia wa dada yangu. So kama ni mara ya kwanza kuingia kwenye screen za Sadi TV, fanya kitu kusubscribe, like na kucomment, share kwa mtu mpendaye ili zidi kupata taarifa zetu kila itwayo leo. Mimi naitwa Topaze GR, Mr. Kabrandi Kadogo. Nyuma kamera si mwingine, director ni Gaman, tuondoke duniani chao.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.